Ni maisha haya kweli. Hebu tupange kimishoni hapo maana nakuaminia wewe.
Yaani mimi hapa mission yangu yani inanisumbua akili. Simu, nakwambia shoga yangu hatuna simu.
Nakwambia shoga yangu tukupata simu wewe. Heri ukipewa namba utaweka kujeni.
Asa ngoja nikupange shoga yangu ya simu. Kakako yuko nyumbani?
Kakangu hayupo.
Yarudi saa ngapi?
Anasema sijui arudi sijui saa 10 hapo. Nitakuwa nishatoka tayari niko mimi mwenyewe.
Asa ngoja nikwambie hapo. Ukimwona ndo nitokezea. Jifanye nakwambia mtoto wa kike wao, nakwambia hauwezi, nakwambia hoi hoi.
Tabania.
Yaani hapo nakwambia akikuona waumwa, atakupa mwenyewe pesa huyo.
Haya, ngoja nimjaribu maana mwenyewe mgumu.
Ah, hana ugumu. Ukiwa mgonjwa wewe si hivyo shoga yangu, nakuaminia mimi shoga yangu, sina ngusho kwa hivyo.
Ah, shoga yangu. Mimi mwenyewe naitaka hiyo simu ninayo shida.
Nakwambia tukipata simu, nakwambia tutatambaje hapa mtaani sisi.
Nakwambia hapa mtaani mtu utakuwa mimi shoga yangu.
Wa, sema wewe mimi sasa.
Yaani hiyo mishoni ikikamilika.
Basi wewe ndio utaangusha kwa sababu wamuogopa yule kaka yako sana.
Namuogopa. Sasa ngoja akaweke kivumbi hapo nyumbani mpaka mishoni ikamilike.
Sasa akikupa hizo pesa, akisema dada ngoja nikupeleke hospitali, kataa. Hapo kwa hospitali kataa. Mwambie da.
Ah, iko hivi.
Ehe.
Nilipeleka hospitali alafu nikakula dili na daktari we nawe. Kaambia si ndio Johnson
Sawa, pia hiyo mwazo nzuri. Basi fanya hivyo, kakako atakuja saa hivi ajua.
Ah, shoga yangu acha niende.
Sawa, mimi namalizia kufagia hapa shoga yangu.
Ah, sawa ndugu wangu.
Karibu, ndo nilikuwa namaliza kufagia mpike chai.
Asante, nitakuja siku nyingine.
Sawa, ngoja nimalize kufagia. Jamani, watoto siku hizi na.
Yaani hapa nitamjingishia, nitamwambia naumwa na kichwa mpaka siwezi. Ngoja sasa nianze hapa hapa chini. Hapa chini ndo vizuri. Atajua ajui mpaka nipe hela tu. Hapa akiingia tunaanza. Hebu ngoja mwanzo jaribu. Ah, kumbe inaweza sawa. Namsubiri.
Odi. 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 Dada. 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 Kuna nini hapa? Mbona kimya hiki kimetanda namna hii? Kwani kuna shida gani ndani?
Eh, ndio huyo sasa, ngoja nianze.
Ah, dada. Dada. Kulikoni? Wewe mwana wapi?
Naumwa. Naumwa na kichwa.
Kichwa. Ah, maskini ya Mungu dada yangu. Sasa kimeanza saa ngapi hiki kichwa? Sasa hivi. Na sina hela. Nitafanya nini hapa?
Kaka naumwa.
Dadangu yaumwa. Nyumbani hela hakuna. Matumizi yenyewe. Dadangu yaumwa. Matumizi yenyewe sisi yetu ya taabu. Kila tutakofanya sipo. Nimetoka huko shambani kwetu lakini bado mambo hayajakuwa sawa.
Nisaidie, naumwa mimi.
Ah, dadangu lakini sasa nitafanya nini?
Kaka, nitakufa mimi, nisaidie. Nenda kwa rafiki yako ukamwombe msaada.
Ah, dadangu. Haki ya Mungu tena mimi nakusaidia dadangu. Usife moyo sawa? Isubiri sasa hivi nakuja na kuletea msaada. Sasa hivi. Uende hospitali sasa hivi sasa. Sawa dada?
Sawa kaka.
Usiwe na shida. Sasa hivi nakuja sasa hivi sawa eh?
Sawa.
Usiwe na shida.
Hebu nenda.
Odi odi mwanangu Mustafa. Odi. Oh, kidogo mama. Habari yako mama?
Salama, mbona uko hivyo mwanangu?
Mwanangu nakwambia faster tu. Tuwaichap mwanangu nataka hela.
Eh, mwanangu hata hapa sina hata shilingi mwanangu.
Shida tu sio umwa bana dadangu, fanya kitu bana.
Eh, basi twende kamuone.
Fanya kitu. Ingia ingia ingia. Ah. Naomi. Naomi.
Abe kaka.
Mbona kwani humu wewe?
Kaka na afadhali kaka.
Afadhali gani lakini angalia vitu tumetoka mpaka huko kote mpaka hapa.
Kaka lakini sina afadhali.
Umeshaanza michezo?
Hapana kaka.
Wantania sio, si ndio?
Hapana kaka.
Yaani mimi wanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio?
Hapana
Angalia nimetoka kina huyu huko mbali, nimekimbia huko. Unajua ni mangapi ambayo nimekutana nayo huko mimi.
Yaani mwanangu, wanitoa kule kwetu haraka, mimi niko na kazi zangu alafu ndugu yako uko mzima hapa.
Kivipi sasa ndugu yangu lakini? Wewe unaona mwenyewe hali ndio hii.
Mko na michezo ya kifamilia mwechezea.
Michezo gani kaka?
Sasa michezo gani hiyo? Nitoa haraka kule kumbe mtu huku ni mzima huko.
Mimi mwenyewe nashangaa kwa nini mimi natoka hapa alikuwa yuko hapa chini. Mimi afilimia haki ya Mungu niamini mimi rafiki yako.
Ah, mwanangu umefeli mwanangu.
Ah.
Nitakuamini vipi mimi wakati mtu ni mzima huyu?
Hata kama lakini Naomi hii si michezo mizuri lakini. Walifanya vibaya, angalia rafiki yangu nimemtoa mbali huko. Alikuwa na shughuli zake za kufanya, alikuwa mbele kufanya mambo ya yaani Naomi, Naomi, Naomi. What is this lakini? Mbona unifanya hivi mimi?
Mwanangu fanya hivi. Mimi narudi zangu lakini lisitoke tena neno kama hili mwanangu. Kunisumbua, kunileta pake huko alafu hakuna kitu chochote.
Wewe sasa tutazungumza rafiki yangu sawa?
Sawa.
Usio na wasiwasi rafiki yangu. Wewe nenda tu.
Sawa, acha mimi niende zangu.
Nitamaliza naye mwenyewe huyu. Huwezi nifanya hivi mimi. Mimi mtoto wa kiume wewe, usinichukulie hivyo. Muone. Toka Naomi, lakini nikirudi hapa nipate chakula hapa. Sio kujua nini wala nini, sio kujua ndee wala sikio. Wasikia wewe? Wanisikia na kuuliza.
Sawa kaka.
Wewe leta mzamzaa wewe. Nikirudi nisipokula chakula hapa utanitambua mimi ni nani wewe. Jinga mkubwa wewe.
Halo, wewe mjinga, kula chakula. Ha, bahati yako ungenipa wewe. Hey, ningekuonyesha moto. Ujiendee huko. Chakula chakula. Ah, hata ameharibu. Yaani mission yangu naona ishakamilika. Badala alete pesa ni mokoto. Alete miji mtu hata yenye hata ah. Eh, vipi? Tunaanza kuna. Alete hela, alete miji rafiki zake. Ah, kwenda huko ah. Wengine hata sijui wakoje yani. Sipiki ng'o.
Watoto zangu kutoka safari, mbona sijaona?
Tutoke kule baba, hatukuwa na nafasi kwa tukae tuongee.
Nataka uende umwite mwenzako.
Mito twende.
White. White. White.
Mbona kelele wasemaje?
Njoo mara moja kwa hiyo.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Nasema waniitia nini?
Kuna huyu baba na mazungumzo.
Mimi bila kupoteza wakati nataka nikuonyeshe mali ambayo tuliachiwa ni baba yenu. Twendeni.
Kumbe baba alikuwa na shamba huko.
Naona shamba una masaa.
Wachani marehemu baba yenu ni hii
Sasa mwisho mpaka wapi?
mwisho unaona pale kuja hii mpaka kule juu mpaka huku kuja hivi huku kule, hii ndio shamba ya marehemu baba yenu.
Asante babu, tumeiona na tumekushukuru pia kwa kuangalia shamba yetu mpaka sasa iko sawa bado.
Mmemtungia mala baba yenu, sasa ambayo tampatia ni huyu.
Waonaje ukatuandikishia sisi sote shamba, maana sisi ni mandugu.
Hakuna shida kwamba mwetu na wengine na wakati mmoja. Sasa huyu atachukua upande huu na huyu utachukua upande huu.
Ni baba, kwani wewe unampa sehemu kubwa alafu mimi unampa sehemu ndogo?
Mmeruhusu kumpata shamba kubwa, shamba limepita sasa. Sasa kwa kuona huyu imepata shamba kubwa, sasa msimpande kichwa yani.
Niombe sehemu kubwa alafu nipe sehemu ndogo. Mimi na yeye tutamalizana hapa, acha niwache.
Sasa ndio wapi kaka? Sasa babu, namuona mjukuu wako. Sasa kama italeta vita hii shamba mwachie peke yake, atumie kivyake. Mimi nitahasu tu na maisha yangu mjini kule na kila kitu kitaenda sawa.
Ndio mmiliki wa hiyo no shamba, lazima upate shamba kubwa, maana ndio mmiliki. Ikiwa yeye hana neno hataki shamba, wewe utamiliki shamba.
Naona italeta shida. Kwani iko haja gani uniachie mimi sehemu kubwa?
Yaani maana shamba hiyo mwachiwa ni baba yenu ndiye amelinda shamba, kwa hiyo wewe ndio mmiliki wa shamba.
Sawa babu, nimekuelewa basi. Turudi nyumbani, kuna vitu nataka kumalizia pale ndani.
Sawa.
Kaka huyo shakufa mimi. Nitaanzia wapi? Kupika kwenye sijapika. Yaani hata sijui nifanye nini.
Odi!
Kumbe shoga yangu. Karibu.
Jamani, shoga yangu, yaani mnabisha mlango kumbe uko humu ndani.
Karibu basi ukae.
Shoga yangu nawe. Ama hutaki nije kwenu?
Hata sio hivyo, ulikuwa nadhania kakaangu.
Kakako ndio usimfungulie mlango.
Wewe kakangu, wamjua wewe?
Kwani simjui kakako?
Hata kwa kero hapa nyumbani siku hizi.
Mimi sikuja na mambo mengi sana. Niulize ile issue yetu. Vipi fanikiwa?
Ilifanikiwa wapi?
Mbona haijafanikiwa shoga yangu?
We! Hey, yaani mtu namuomba pesa ndio mnokotea rafiki yake yuaniletee.
Rafiki yake? Hapo rafiki yake kivipi?
Namwambia nina mwana kichwa, anaambia hana haja subiri. Nani anaenda kwa rafiki yake anafuta pesa? Anafika hapo kwa mlango anasikia hata mimi nimekuja tu kumwangalia lakini sina hata pesa.
Mama yangu nakwambia watu. Sisi tutafanya nini shoga yangu?
Sasa dada, mimi nilikuwa nina wazo shoga. Yaani wewe hapo kamfuata ule mvulana ule rafiki yake huyo kakangu. Mtongoze.
Shoga yangu kumtongoza tena.
Sasa hivi tutafanya nini wewe kama utaenda?
Shoga yangu hapo kwa kutongoza nakwambia.
Nitakupa maneno. Mbona anawatelema? Sasa ona hivi shoga yangu, mimi nakwambia. Kifika pale ule mvulana ukimwona njiani, mimi nitakuonyesha mvulana, si umjui? Ukimwona njiani, mwambie kaka salamu aleikum. Atakujibu. Mwambie kaka mimi nilikuwa nina shida na wewe. Najua atakuuliza shida gani hiyo dada? Mwambie mimi kaka mimi yani silali na kuwaza wewe. Alafu kimwambia hivi, kitaketi siku mbili tatu kitenge chenye box. Sasa kikiingia box, yani mokoto yani.
Tutapata maokoto.
Yaani mishoni yetu hapo itakuwa ishakamilika.
Yaani mwaka huu lazima tuwe na simu sisi.
Alafu sasa akikupa mokoto, uenda nunua simu dada.
Nakwambia.
Ukinunua simu nakwambia yule Waarabuni tuampigie tokoto pata mokoto yani.
Si ndio?
Yaani mtoto mmoja mimi.
Nakwambia sijui nitatambaje mimi nakwambia.
Alafu yule wacha wewe mtoto wa kike.
Yaani nitakuwa humu tu. Hey, nakwambia.
Lakini shoga niko buyu. Hapa kwetu hapa kaliki.
We.
Kakangu yuaje sasa hivi nampinga vibaya. Sasa shoga nakuomba sikufukuzi. Yaani hapa akija huyu mishoni yote itaharibika.
Sasa nakwambia shoga yangu hata naondoka tayari.
Aya shoga yangu.
Shoga yangu.
Aya sawa. Hapa mpaka mishoni kadilika tu hapa. Yaani hapa leo. Acha nikapike sasa. Heri ya mimi nikaikaa moyo. Nilikuwa nishajimaliza.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kaka, nilikuwa na shida na wewe.
Kama kuhusu nini basi? Pita ndani.
Asante.
Karibu, pita mbele basi.
Asante.
Du! Huyu mtoto amefuata nini hapa? Lakini kwa vile amefika na vile ambavyo nilikuwa namtafuta mtaani, Acha tu.
Asante. Mimi hata si mkaji sana, nimekuja hapa nilikuwa na jambo langu.
Jambo gani hilo?
Yaani kakaangu, mi jambo langu hata si kubwa sana, lisiku eke nini yani. Mi nimekuja hapa kakaangu, nitoka kukupenda sana. Yaani nilikuwa nikikuona huko vijiweni nashindwa kukuambia. Sasa nikauliza shoga yangu pale akaniambia uishi pale fulani. Sasa leo ndo nimekuja kakaangu.
Sawa, pia mimi nishapokea jambo lako. Pia mimi mwenyewe mtaani nilikuwa nakuona lakini nashindwa hata kukwambia.
Kweli?
Kweli, lakini vile umenifuata wewe mwenyewe, hakuna shida.
Basi mimi hata kakaangu si mkaji sana hapa. Nilikuwa ninkuja nikwambie hilo na ushakubali. Lakini nilikuwa nina shida.
Shida gani?
20,000 tu.
20,000? Mimi mwenyewe hata sina hata shilingi hapa nilipo yani.
Hauna pesa?
Sina hata dala.
Sasa mwanamume wa vipi wewe mwenye huna pesa? Yaani mwenyewe ninakuja ninasema niliona mwanamume ana pesa, kumbe huna hata pesa.
Hata hizo nazo.
Wale hebu usinishike mimi niache. Wale ninachokesha maneno yangu tu mimi kukuambia wewe mwanamume.
Ah.
Ah!
Basi msichana gani twende zako huko?
Kwenda huko.
Odi. Odi odi. Oi mwanangu.
Ah, mwanangu Mustafa huyo.
Oi.
Ambie mwanangu.
Poa poa.
Shwari, karibu.
Safi.
Karibu kae.
Asante.
Ah, da. Leo umeamua kunitembelea.
Leo nimeamua nitembee tembee.
Mwanangu ni muda kinoma yani. Mwanangu ufike hapa kabisa hapa. Si shida iliyoko wapi mwanangu, mbona nakaa kama hivyo?
Mwanangu shughuli zilikuwa nyingi mwanangu.
Au sio?
Ndio.
Mimi nilikuwa zangu ndani hapo, sio msimu wenyewe huu mwanangu wa baridi baridi. Kwa nimejipumzisha hapo. Niambie lakini inakuwaje huko?
Da. Mwanangu siku hizi hii dunia hii. Dunia imeisha hii dunia.
Ah. Sasa unavyosema dunia imeisha una maana gani? Mbona sikuelewi?
Wajua nini basi?
Eh?
Jana mwenyewe nimetulia pale ndani kwangu geto pale.
Eh?
Nakuta binti ndio huyo kajileta mwenyewe kwangu mazee.
Binti?
Binti.
Ah.
Alafu piskali mwanangu.
Bonge la pisi.
Bonge la pisi.
Wacha we.
Si ndio?
Yaani demu mwanangu akaingia mwenyewe geto yani.
Mwenyewe kajileta yani.
Mwanangu kuna zare. Bonge la zare. Yaani ng'ombe kakufia kwa mzee supu.
Si ndio?
Yaani pia. Ehe. Kakuaje?
Kufika pale ndio nitongoza yani mwanangu.
Wi bwana wi. Kumbe unakuwa na zare hivyo.
Mbona hizo tayari mwanangu.
Ehe, alafu alipokutongoza.
Mimi nilimkubalia.
Basi, chukua. Yaani mwenye ndani yani.
Si ndio?
Pia, ehe, alafu kakwaje hapo?
Si wajua tayari mimi wa stemshi kwenye vitu vyangu.
Nakubali, ndio maana wewe jembe langu kinoma yani.
Si ndio? Lakini tutoke kwa hiyo mwanangu.
Eh.
Niko na shida 20,000. Sijui kama utanisave ama vipi.
Ah. Sasa bro, unavyosema watu kuna shida ya shilingi 20,000. Hiyo shida yenye 20,000 hiyo ni ya nini?
Si wajua tayari kuna demu wangu mwanangu kaniomba 20,000 na wakati waniomba sina hata kitu, nikabidi niseme naenda kwa msela wangu atanisave hizo 20,000.
Du!
Sasa nimefika kwako sasa.
Mwanangu hivi una akili kweli? Una akili?
Niko nayo akili ndio maana nimefika kwako.
Yaani nilikuwa nafikiri labda 20,000 atakufanyia mradi fulani, labda untie biashara, ushona. Wewe mwenyewe hali yako mwenyewe duni. Hali tete mwanangu. Oya, oya hapo na feli.
Sasa mwanangu ndio utanisave ama ndio vipi? Mbona sielewi?
Na kwamba hivi mimi nakuchana tu peupe yani. Yaani mimi sikubakisha hata kitu chochote yani. Sikubakisha hata kucha na kuchana peupe. Oya mwanangu. Kama unakuja hizo habari zako eti nikupe 20,000. Yaani mwenyewe nipige mahangaiko yangu huko, pige badili yangu alafu uje kupiga 20,000 ukaonge msichana.
Wewe mwanangu leo nikataa wewe.
Live yani peupe yani. Sina bishi na hilo.
Mimi sibishi kwa hilo. Oya kama habari ni hizo nyanyuka uende. Yaani mimi nakukataa peupe yani.
Sawa mwanangu, mimi hata niende.
Ah, oya mwanangu mbona nizengua?
Acha niende zangu mwanangu.
Oya, siku nyingine mwanangu ukija na shule maana hapa. Mimi nakushughulia mwanangu fresh, mwanangu poa, alafu ananiboa kinoma man. Hivi, ewe nishukuliaje? Mimi yoyo. Oya, mwanangu nafanya bidii mimi mwanangu kutafuta maokoto, alafu siongeze siku hata moja mimi.
Oe.
20,000 wewe ule kupeleka mtu wa kike 20,000.
Sawa, niende acha niende zangu mwanangu.
1 2 3 4 mpaka 20,000.
Umenikataa tayari.
Toka hapa bwana.
Acha niende zangu.
Ala, huyu jamaa vipi huyu? Hujaelewa kweli? Oya mwanangu, siku nyingine hapo mwanangu kuja na habari zingine nzuri nzuri. Kwanza wa kwanza atakuongeza 20 hapa.